President, yangu ni kidogo sana, watu hawajui 40% ya Mount Kenya iko hapa Meru. We are the owners of Mount Kenya. We Merus. Kwa hiyo wale wengine wanatangatanga wakisema hatuwezi kutembea Mount Kenya, waje watuulize sisi, kwa sababu sisi ndio wenyewe wa Mount Kenya. Mnasema mmekaribisha rais Mount Kenya ama mtamkaribisha? Wala mkaribisha wainue mkono yeye mwenyewe aone. Yangu kwa sababu wengine wamekuomba mambo mengi. Mimi kwanza ni shukrani. Hata hiyo polytechnic ambayo sasa unajenga huko Mitunguu ni wewe ulileta ukiwa waziri wa elimu ya juu. Wewe ni minister wakati ule. So umekuwa na sisi kwa muda mrefu na tumekuwa na rafiki na wewe kwa muda mrefu. Ile project mimi nakuomba ni moja tu, tuimarishe urafiki ambao tuko nayo katikati ya wewe na watu wa Meru. Nasema hivyo kwa sababu mtu akiwa rafiki yako hata kama hana pesa ataomba akutoe kwa shinda, si ndio? Na umetuonyesha hiyo rafiki zaidi. Tangu Meru iumbwe hatujapata kiti ya deputy president wa nchi hii. Sasa una kijana yetu ambaye amesoma sana, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki. Ibogwiri tono wa Kindiki antu betu wala nimshukuru kwa sababu ya Kithure Kindiki, wainue mikono tuone. Na ndantu betu ankubwira kinya mwanki jokora aya jokora Meru tutita Tharaka tugira kinyingo tuje tugwatie mwanki jwetu. So huyo ni mtoto wetu, ana roho safi. And Kithure Kindiki usije hapa hata ni mchana tu, hata jioni na usiku fika. Actually his father was a minister here. Kithure's father was a minister of the peace of the Methodist Church hapa. Kwa hivyo tumeshukuru sana, na amekuja na watu wengi, hata ndugu yangu Mheshimiwa Tharaka amekuja na amekuja na serikali yote. But my greatest joy nikiwa former governor wa Meru ni tuna governor mwingine mpya ambaye anaitwa Mutuma M'Ethingia. Amefanya kama wiki moja tu. But in those 2 weeks ametuita viongozi wote wa Meru na ametuweka pamoja. Na sasa sauti ni moja. Tumuunge huyu gavana wetu mkono, tuinue maendeleo ya Meru na yeye atushikanishe na serikali kuu, serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na kuli kitu aliomba, mimi ningetaka kuhimiza hapo kidogo. Tunajua umeambiwa mambo mengi na hatuoni unaandika notes, wengine mna so ningekubaliana na yeye baada ya hii safari yote ualike viongozi wa Meru tukuje State House tukukumbushe tena ile mambo tulikuambia Igembe, Tigania na hapa. Hivyo wote kiatu State House tukamwire. Then as I sit down, mwisho kabisa nasikia wameomba mambo mengi, university umepeana, asante sana. Bas nani nitaka kuomba kitu kimoja tu. Kuna National Polytechnic Campus hapa inaitwa Mount Kenya East. Alright? Sorry, asante. Hawa vijana hawana pahali ya kulala. So mimi naomba ukiongeza hiyo malazi ya vijana Mitunguu Polytechnic, ongeza tu hata kama ni milioni 5 au wengine wajengewe. Si ndio? Ibwega sana mwathani wa walime. Mnasema William Ruto arundi hapa tena? Wala nasema arundi wainue mkono. Asante sana, karibu tena.
Basi mimi nimekubali maneno ya mzee na pia nimekubali maneno ya governor. Hiyo wiki moja mbili iko mbele hapo, nitawaalika viongozi wa Meru wakuje tupangane mambo ya maendeleo ya Meru County, si ndio? Na vile vile maneno ya hostels ya hawa vijana hapa Marimba tumeweka pesa ya kujenga hostels milioni 100.
Kule Nkwene ama inaitwa nini? Hapana, ile university ingine hapo chini. Kariene. Hiyo Kariene vile vile tumeweka milioni 120 na tumetangaza kandarasi ya hostels. Na vile mmeniuliza hii ya Mitungu na hii ingine, mimi nitapangana na hawa. Tumekubaliana jameni? So watu wa Meru, mimi nataka niseme asante sana. Nasema asante sana kwa kutupokea na watakia baraka ya Mungu. Murungu abudharime. Mungu awabariki jameni, na nawapenda sana. Thank you very much. And I love you, the great people of Meru. Thank you.